Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.
Jambo sana ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Orphe Yamone A Kamengele, nikiwa mdadisi wa masuala ya kisiasa. Kama vile mlivyotusoma, tuliandika kikaratasi cha kusema kwamba communauté internationale inakuwa na injustice wakati inapoconsidérer wazalendo kama vile milice ama kundi ambalo linalotumika na jeshi la taifa na kuchukulia hawa waasi wa M23 na AFC kama vile kikundi ambacho kinachokuwa na haki ama kinachostahili kukaa kwenye meza ya mazungumzo na gouvernement congolais. Kwa sababu gani tumesema ile injustice? Ni kwa kuwa wanashindwa kujua vurugu zaidi sana za RDC zinatokea wapi. Vurugu za RDC ziko ndani ya nchi ya RDC na nje pia ya RDC. Lakini sasa communauté internationale inachukulia uzito wa vurugu ya nchi ya Kongo nje, yale yanayotoka nje, menace inayotoka nje na manchi jirani ya DRC. Na hizo vurugu za nje wakati zinapokuja zina déstabiliser surtout est ya Congo, tukisema Nord Kivu, Sud Kivu. Na wakati zinakuja kudéstabiliser est ya Congo, inaenda kuonekana kwamba ndani ya nchi ya Congo kuna kuwa pia makundi ambazo kwa sasa wanaitwa wazalendo, hapo awali waliitwa wa majimaji, waliokuwa napigania nchi yao, udongo wao, ili usinyanganywe na zile menaces ambazo zinatoka nje. Sasa kufuatana na vita hivi ambavyo tunakuwa navyo kwa sasa, ambavyo vilivyofanya M23 na AFC vipate kukaa fasi moja na gouvernement congolais kwa mazungumzo na kutupilia mbali sana hawa wazalendo ambao nao walifanya miaka mingi katika pori ili kutetea nchi, vinaweza kuleta matatizo, vinaweza kuleta mtafaruko hapo mbeleni. Na sisi kama vile wadadisi wa masuala ya kisiasa tunakuwa na ile obligation ya kuwa naonyesha jinsi gani viongozi wa nchi ya Kongo wanaweza kufanya mkakati gani ambao wanaweza kuchukua ili kuleta amani ulio bora, amani ya kudumu katika nchi ya Kongo, hasa hususan huku ku est ya République Démocratique du Congo. Ndiyo maana kwa upande wa AFC M23 wanakuwa na madhaifu yao, wanakuwa pia na maobjectifs ambazo ziliwafanya wao kuanza kumener hizi vita zao ambazo wanazoziita vita za révolution, ili kuja kupindua madaraka katika nchi ya Kongo. Wazalendo nao upande wao, ama makundi mengine yote yanayoshikilia silaha katika nchi ya Kongo, hasa huku kwetu ku est, nao vile vile wanakuwa na malengo ambazo zinazowafanya wao kuchukua silaha na kupiganisha jeshi la taifa hapo mwanzoni, na hata kuendelea kuangalia jinsi gani ya kutetea udongo wao ambao wao wanaona kwamba wale watu wa AFC M23 wanakuja kama vile kuwamenacer, ni watu ambao wanakuwa na watu wa nje, nchi za nje ambazo zinazowasapoti kwa ajili ya kuja kuleta vurugu katika nchi yao. Wakasimama kwa wito wa rais kama vile alivyosema, kila mkongomani yeyote ambaye anayeona nchi yake inavamiwa aingie katika jeshi ama asimame na atetee nchi ya Kongo. Na vile vile kama vile inavyosema katiba ya Kongo katika kipengele chake cha 64 ya kwamba kila mkongomani anaweza kutetea nchi yake. Basi walisimama na kutaka kutetea nchi yao kama vile wanavyovifanya kila mara. Sasa hapa ambapo communauté internationale inaingilia kati swala hili la vita, wanashindwa kuwachukulia haya makundi yote yanayomiliki silaha ndani ya Kongo wapate kuparticiper nao kwenye mazungumzo huko Doha, kwenye mazungumzo huko Marekani. Inakuwa kingine kitu ambacho wanachokipanda bila wao kujua. Kwa sasa serikali ya Kongo imetoa minerais ama maressources naturelles za Kongo kwa ajili ya kutafuta amani, wameitoa kwa Marekani, huku wakizungumza na nchi ya Rwanda Kwa ajili ya kuleta amani kati ya nchi ya Rwanda na Kongo, na huku Doha wakizungumza na ile kundi la AFC M23. Na hapa sasa ndo panakuwa tatizo. Je, hawa ambao wanaoachiliwa nyuma, wazalendo ambao nao walikuwa magroupe rebelle ambao walikuwa wanapinga utawala za Kongo ambazo zilikuwa zina selon wao walikuwa wanaona kwamba wanaongoza nchi vibaya. Je, wataendelea kukaa kimya? Ni hapa ndo tunaonyesha kwamba c'est une autre menace yenye gouvernement congolais itaji attendre kwa hayo. Kwa sababu gani? Wanaposhindwa kujua kuwaweka wote kwenye meza ya mazungumzo, ili kila upande ipate kuonyesha matatizo yao, ili kila upande ipate kuonyesha objectif zao na ile matatizo ambayo wanaona kwamba nchi inaweza kabiliana nayo kupitia haya makundi yenye kumiliki silaha ipate kupata suluhisho. Kama wafanyi vile, basi raia wataendelea kuishi katika vita, na hata hizo mikataba ambazo anazozifanya huko Marekani za kuwapatia Wamarekani mali ya Kongo ili wapate kuleta amani katika nchi yetu itaenda kushindikana, kwa kuwa wale wa Marekani watakapokuja kuchimba madini huku Kongo watakuja kukutana watoto ambao waliwaécarter katika meza ya mazungumzo ili kupata suluhisho kwa pamoja, ndo watasimama na kuwapiga tena wao wa Marekani. Hawatafanya kazi zao za uchimbaji madini kwa amani, kwa kuwa watakutana kwamba wale ambao wanaoitwa wazalendo nao wamesha kujisimama hako na kusema kwamba inabidi sasa na wao waanze vita tena dhidi ya nchi ya Kongo, na hapo amani ambayo inayotafutiwa haitapatikana. Kumbe communauté internationale kama vile walivyojitolea kwa ajili ya kutafuta suluhisho katika nchi ya Kongo, wangeanza kwanza kuambia gouvernement congolais itafute suluhisho ndani ya nchi kwanza kabla ya kuanza kufanya mazungumzo na watu wa nje, kwa kuwa wao wazalendo wa ndani nao pia ni future menace ambayo italeta déstabilisation ya nchi kama gouvernement congolais haifanyi hangi, italeta matatizo, na hiyo matatizo ni raia tu ndio inakuwa victime ya ile vurugu. Ndio maana wazalendo wanashikilia silaha, hawachukuliwi na serikali ya Kongo, hawapewi kitu na serikali ya Kongo. Vile vile AFC ambayo ni wananchi wa Kongo wanaoshirikiana na kundi la M23 ambalo linapigania zaidi sana uhuru ya Watutsi na wanakuwa wanasapotiwa na nchi jirani ya Rwanda na nchi mengine ambayo yanakuwa na ile kabila la Kitusi kwa ajili ya kutafuta jinsi gani umu Mkongo wanaweza kusapoti wenzao, itakuwa vurugu kila leo. Ndio maana tunazidi kusisitiza kusema kwamba hawa wazalendo nao washirikishwe katika mazungumzo, wakuwe considérés comme partie prenante, kwa sababu menace haikuwa kitu ya nje, na menace nayo inakuwaka ndani, na menace ya ndani kwa sasa ni hawa wazalendo, na menace ya nje ndio hiyo ambayo tunaita M23 ambayo ilishirikiana na ingine kundi ya inayomiliki silaha ya AFC ikiwa ya Wakongomani. Kumbe wote pamoja kwa ajili ya kutafuta amani ya kudumu wawekwe chini kwenye mazungumzo ya kutafuta ile amani ambayo tunayoililia kila leo, lakini wasiendelee kuconsidérer tu wamoja, na wakati wengine wanaweza kuwa chanzo cha usalama mdogo kuzidi kudumu katika Est ya République Démocratique du Congo, na haitakuwa kwa faida ya Wakongomani wote, lakini itakuwa kwa faida ya wale ambao wanaokuja kwa ajili ya kuleta vurugu katika nchi ya Kongo, ili serikali ya Kongo ipate kukaa nao pamoja kwa ajili ya mazungumzo na kusigner maaccords ambazo hazitaprofiter population ya Kongo, lakini itaprofiter tena wale wageni ambao wanaokuja kumenacer ama kuagresser nchi ya Kongo. Ndo pendekezo letu na kuonesha namna gani communauté internationale inakuwa nayo vile vile inataka zaidi sana nchi ya Kongo isipate amani, izidi kugogomea katika usalama mdogo, ili hatujui malengo yao, wapate kuexploiter nchi ya Kongo, wapate kuexploiter mali ya Kongo. Lakini wakisema eti watumikishe busara na hekima ya kusaidia Kongo, inabidi wanaitisha pia wazalendo, wanaitisha pia magroupe armés zote kwenye kiti cha mazungumzo, ili wawasikilize na watatue matatizo ambayo wanakuwa nayo kwa ajili tu nchi ya Kongo, Est ya République Démocratique du Congo, raia wa Kongo.